Tunahitaji, si ndio? Utawala mpya kabisa kuanzia in charge mpaka HMT. Hiyo imeeleweka, ndio hivyo imepita yani. Lakini baada ya hapo tukae tutafute mamangimeza wote waondoke Mawenzi, na mniletee kwa maandishi, fulani amekwenda wapi, fulani amekwenda wapi, tujue amekwenda wapi, lakini na nione anapelekwa wapi, asipeleke matatizo yake kule. Lakini kujua anapelekwa wapi, tumuwekee utaratibu, afuatiliwe daily daily kwa miezi 6, niwe na uhakika amebadilika. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Ras, kimsingi ni kwamba hayo mimi ndio nimekuja kufanya hapa. Tuko pamoja jamani eh? Mmenielewa eh? Yaani utawala wote ubadilishwe kuanzia in charge. In charge akimaliza twende kwa stage, si ndio eh? Aje in charge mwingine, aje aweke, apewe muda kidogo, fanyeni hiyo mabadiliko mengine ikae vizuri. In charge apewe muda, achague timu ya kufanya nayo kazi ambayo itamsaidia vizuri. Katibu huyu kabisa atafutwe eneo la kwenda, si ndio eh? Nimekuja mara nne, nimewaomba watu wabadilike, nimeomba kila mtu afanye kazi yake kwa mara nne, hakuna kinachobadilika. Tumekuja hapa, mwenyekiti wa CCM tunachukua ambulance, nauliza kuhusu ambulance, huyu anadanganya. Tunaenda tunakuta kuna mambo mengi anaongea ambayo sio. Kwa hiyo hiyo ni moja, tuko pamoja, sio aende kuwa katibu tena kwa position hii. Umenielewa? Ameshindwa kuitendea haki hapa Mawenzi kwa miaka yote aliyokuwepo. Sasa tuende sasa tutafute, tutarudi mpaka kwetu sisi wenyewe, na sisi tumekosea wapi? Kwa nini Mawenzi haiperform?
Lakini swala la hapa Mawenzi, ndio maana mimi sikusema shida ni hiki, kwa sababu mimi si mtaalamu. Mimi sio mtaalamu wa afya. Mimi nilisema yale ambayo naletewa na wananchi kwamba huduma ni mbovu, vifaa hakuna, na nilitoa baadhi ya vifaa ambavyo niliandikiwa na watumishi kwa message kwamba mama anakuja hapa anaambiwa akanunue nyuzi yeye, anaambiwa giving set hakuna, anaambiwa gloves hakuna. Lakini kuna mtu alienda mbali zaidi, ile ya kuwaweka watoto njiti inaitwa phototherapy, wanaandikiwa referral. Sasa hii ndio hospitali ya rufaa ya mkoa, mtoto akizaliwa njiti haiwezekani hapa mpaka akimbizwe KCMC. Sasa nikaona ni vitu ambavyo vinawezekana, ndio maana nikayachukua mimi yale ya wataalamu walioniletea, wengi wananiletea kwa message, wengine wananiona na yale nilitoa kwa wananchi nikawapelekea wizara, kwa sababu ndio wajibu wangu kwamba tatizo liko wapi. Sasa ni wizara ndio wameangalia wakaona mahali pa kuanzia ni hapa. Na bahati nzuri juzi tulipotoka KCMC nilikuja na naibu waziri, na kweli mapokezi na maandalizi yaliyokuwepo, naibu waziri mwenyewe alipata hasira, ikabidi tuondoke, ndio tukapanga hii. Lakini hii pia pamoja na mazingira kuwa hivyo, bado nayo inaonekana haikuwa katika kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo wajibu wangu mimi ni kuchukua yale matatizo na mengine nimeyaona. Huhitaji kuambiwa kwa mtu ambaye naishi Moshi maisha yangu yote kwamba lile jengo la mama na mtoto limeanza 2008 mpaka leo halijakamilika. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanaonekana na ninaishukuru sana wizara, namshukuru naibu waziri sana kuja na kuhakikisha kwamba sasa ameanzisha safari mpya ya kuleta matumaini kwenye hospitali hii ya mkoa.
Imebainika kwamba hapa kumekuwa huduma inayotolewa, wananchi wamekuwa na malalamiko mengi sana, lakini pia baadhi ya watumishi wengine pia wamekuwa na malalamiko hapa. Kwa hiyo lakini kikubwa sana kilichosababisha yote hapa, ina maana ni management ya hospitali ndio ambayo imefeli kuweza kusimamia, na ndio maana Mheshimiwa Naibu Waziri amefanya maamuzi hayo ambayo ni mazito. Na swala la kwamba ni nani ambao wanaweza wakawa wanaondoka katika nafasi zao, kikubwa ni ile management, ile inaitwa hospital management team ambayo yenyewe kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri inayosimamia ndio ambayo imefeli. Na hapa ametoa maelekezo haraka kwamba anaanza na medical officer in charge pamoja na katibu wake, lakini wengine watafuatia. Lakini pia amekuja hapa na mkurugenzi wa tiba kutoka wizarani pamoja na mkurugenzi wa utumishi kutoka wizarani. Amewapa maelekezo wabaki hapa waweze kufanyia kazi maelekezo ambayo ameyatoa. Mimi kama katibu tawala wa mkoa nimepewa maelekezo pia na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mimi nitayasimamia kwa sababu ni wajibu wangu kusimamia shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Kwa hiyo kwenye hili na mimi nitalisimamia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma nzuri na huduma katika hospitali ya Mawenzi inaimarika.